Asante na karibu dhagana mageni gitu mbutambi nzeni Anjela Kezengwa. Abasigari orobegaro Mumias East Kakamega bakugemera ababoka saba ababolekanga basangizangwa mu kiduma ekiziririzanga obwibi na nokodedekeriza obulindi orobega rwa jeshi jinga na noho bandu dhabondionanga nibamanya kuri jeshi jinga. Namurumanga mukedeshine ky'abasigari kya Shianda, komanda w'abasigari Doris Chemose abodhe sabadhava bagemeywe obudiko bukubukira ku karono enyuma okwingila abasyomi abali mumaliga mwitoti nibenanga okwononya emyando mugizidhigo. Yakusaadha abibuli kuba mano n'abaana baabo nahanene abamala esukuru anoho barekera masomo mu nzira. Nabola ndinanga nibala abasangananga makuba kulidhaga. Kurondekana na komanda uyu abola ndinanga abakugemerwa bazizanga kushira madharizo nababolanga bala basidagwa na babedhe ichoba kobondi.
Nipenda kusema tu kwa wazazi ya kwamba tusaidiane kulea hao vijana kwa sababu ni vijana wadogo sana. Tusaidiane wazazi, mjue mali watoto wenu wako, na unapoona ya kwamba mtoto amekushinda na ako kwenye hiyo grupu ya jeshi jinga, tafadhali wazazi, tupe habari, tupe ujumbe, ndio tufuatilie, ndio tusaidiane, kwa sababu kwenye hiyo grupu ya kwanza tuliowakamata mwanzo walirekebika. Peana ujumbe, na sisi tunakuhakikishia kwamba unapotupea ujumbe tukue na ushahidi na tukupeleke kotini. Tuko na hiyo ushahidi ya kwamba walifuruga hiyo matanga, waliharibu vitu mahali pale, kuna watu wameumia. Kuna wengine tuliwapata hata wako ndani ya manyumba wamelala na viatu, na ni saa 7, saa 8 uko na viatu.
Na ni kusundanga imbere eofisi irindanga abasahidi Witness Protection Agency lenanga serikali kubabitira mabesa gandi kunangwa bakole emilinzi jabo. Ofisa munene w'erimoroma Calvin Oredi yakobora ndinanga idara dhithi dhathinzithi ku bandu iguru wa 900 kuturikika kini kitangizwa. Nameda akobora ndinanga iria naribetheho kuthabo okomedwa amabesa kunangwa kuthinzira burahirigari. Namoroma mukungano gwa bimili Eldoret mkaunti wa Uasin Gishu Oredi abothe ndinanga bakubika oburuhizi bweneka kubathinziri n'izidara zindi kunangwa kurora ndinanga abenanga obukonyi kutoka muganda dhigo banoranga ihaki kumarago.
But that has been a major issue, and we continue engaging the Treasury and the government at large to ensure that we get appropriate funding to deal with the number of applications we receive. Because where justice need to be seen to be done, and those who seek that service of protection require that service from us. So it's important that even as the government is also held up in terms of getting all the funding that we need, we aspire that with the time there will be need for the agency to get more funding allocation so that we are able to appropriately deal and handle all those cases that require.
Vuuka FM.
Karuno ni ridiko ya kabiri ku muthinzi ogwa bakaraji b'amadharizo gahiguru okusirizwa nathagaga jomanga komedi sabu y'abakaraji mu kibara mno kunangwa okwanguhiza ibiina ebyahanda mu madharizo bujiriri karaga. Omuthinzi dhigo gwatanje Januari 12 thitha abakaraji 15 abamadharizo ga pil nibarihizangwa emma ku buguru bwithangu mu madharizo dhaga. Na karuno muthinzi guzirilanga nugwo kusereza abakaraji b'amadharizo gahiguru noho High Court. Na bakuserezwa ni Joseph Kipkoech Biondo, Emmanuel Omondi Bita, Honorable Esther Boke na Conrad Mugoya Bosire. Na Gad Kipkirui Chemuya arabaningiranga saa 8, Henry Faraji Chipinde arabaningiranga saa 9. Na Udhuni Emmanuel Omondi Bita naserezangwa karono najibangiri teva kurondekana n'abandu kosela na kubitira mima n'imiruka jabo na niki ikijiranga banyingi nibabura kuronda amarago gabetheho.
Now, how has been the uptake in respect of that since the inception of that law? If the uptake has been low, what are the likely challenges? How can they be addressed? Is that registration of these customary marriages really necessary?
I think it is necessary. The legislator is aware of the needs of society. They make legislations to deal with issues in society. There is something that they were dealing with to require that registration. The issue of the uptake is an issue of sensitization, making the public aware of the requirement, because I don't think we've done enough to make the public aware that they need to register. That will explain the low uptake. The consequences, if the law requires you to register and you don't register, and then, for example, issues of succession arise, you will probably have some difficulty, because now the issue of recognition of Your marriage becomes an issue. I think it can be dealt with by way of interpretation.
Imidhinzi gisinge dh'emusogoni dhafunyula Busia inyuma wabakiranyi musogoni dhidhi okoreka kutunga obusutu bwa bato bangwa na serikali dha Busia nokukunga baobisa dhabo nane baduranga serikali kijira kubura okubadhinzila. Kalistas Muga abeni ripoti dhiri mbotambi.
Wakiwa wenye hamaki, wafanyabiashara hao wameapa kutotoza ushuru na maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia hadi pale watakaposikizwa na serikali hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Ali. Kwa ujumla hakuna mtu wa county government atakuja hapa mpaka
Kwa majina naitwa Pamela Apio. Funyula mzima tumesema mama sokoni hatulipi, hatuna choo, hatuna stima, hatuna maji, hatuna watchman. Alafu anatoa ushuru mpaka saa 1, hatulipi.
Paulo Tuoma tangu ameingia kwa kiti tulimpeleka, hajaingia hapa, hakuna hata tusaidia, hata tumuoni. Tunataka kujako tu aone maisha yetu inaenda.
Aidha, wamedai wafanyakazi wa serikali ya kaunti ya Busia na watoza ushuru huwa hawatumii risiti halali ya kaunti hiyo, na sasa wanadai huwa wanalaghaiwa na maafisa hao.
Kwa majina ni Francis Ojambo Pondo. Watu wa ushuru wanaingia hapa hawana receipt, wako na vitabu, wanaweka rubber stamp, wanatosha wafanyabiashara wa soko la Funyula kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 1 jioni.
Mimi kwa majina naitwa Caroline Chebet Oduol. Kwa majina naitwa Caroline Chebet Oduol. Mimi nauliza hao watu wenye wanatembea na receipt ati ni receipt. Receipt wameandika wapi municipal? Wanatembea na receipt na sisi hatujui kama receipt ni kitabu. Watuambie ni kina nani wenye wanatukatisha receipt. Wanatuibia ama wanatukatia receipt?
Hata hivyo, wamelalama kupitia masaibu mengi tu sokoni humo, idara husika ikifumbia macho masaibu yao.
Soko halina mahali pa kuwekwa takataka. Takataka zinawekwa mahali pamoja na zinaletea wafanyabiashara magonjwa. Soko halina choo, soko halina maji, soko halifanyii usafi wowote ule. Stima yetu imekatwa na tuambiwi kwa nini imekatwa. Na kwa hivyo wafanyakazi hata hatuna watchman. Tuko katika hali ya hatari na wanachukua ushuru wetu ambao hautusaidii.
Juhudi za kupata usemi wa maafisa wa kaunti baada ya kufurushwa zimeambulia patupu. Kutoka kaunti ya Busia ni Callistus Muga.
Nani kwisundanga imbere nende nanga omwodi mnene muganda gwa Kotu Francis Atwoli yakunga omukono rugendo rwa serikali okushira omuswada mbunge ogujomanga kugehiza obusutu bwa Bakenya batunganga kutura ku mishahara jabo na hanene abandu banoranga hasi hizi siringi 30,000 na nadinirizanga ndinanga isabu enene idha bamenyi mukibara muno ndinanga nibo abanoranga emishahara dhijo na nabona ndinanga genekananga kanda bandu biturize no kutunga obusutu. Atwoli yakudura abimili bandi ababere mu serikali akijira kubura kutunga obusutu dhithi nasadhanga serikali okurora ndinanga batumikiranga mabesa dhagokurisa sageneka na kandi yakusangala omuradi guzi nyumba zibeira hasi nabora ndinanga amadara manyingi mukibara muno gazizanga kuba niriba ilahi na kandi irya mazanzi.
Amefanya vizuri sana because hawa ndio huwa wanalipa tax, wale wadogo ndio huwa wanalipa tax because hawana pahali pengine pa kukimbia. Wakubwa hawalipi tax. We must interrogate hii tax tunatoa inaenda kufanya nini? Kwa mfano, angalia affordable housing, watu wanakatwa, lakini unaona affordable housing zinaenda kila pahali. Ukiingia Kisumu na ndege sasa huwezi kujua unaingia ile Kisumu ilikuwa ya zamani. Unaona those high rises building mrefu mrefu, unafurahi unaingia city.
Nani kwisundanga imbere ne ndinanga abakiranyi kutwa musogoni dha Ruai mukedone chibunge cha Kasarani Nairobi babalizanga asara kurondekana nirisamburwa irisogoni dhedho ndionanga obudiko bukubukira ku karono omuthenzi dhigo ndionanga gusingiriyo n'abawubisa ab'obulindi kali olw'eribugirizana lyariho idiku lya mugoroba nibahinganyanga oburohizi bw'okusambura. Abakiranyi nabo ndionanga bakurwana n'abawubisa b'abasigali dhidhi nibasadhanga abimili orobega dhiro ndionanga okuba habina gabolekanga ndinanga Muthinzithigu gwabitizwa n'omuganda ogw'ezinzira zinenene noho KeNHA nitari abakiranyi abandi nanga babora ndi nanga haburaho habundu handi habazizanga kukola obukara bwabo akigira habundu dhahundio nanga niho habamana hengine nasibabithiku na handi.
Vuuka FM.
Serikali izizagilanga kusabwa okorohiza kuri sabanara kuba nibarombanga ibima dhoburamu idhasha mukibara muno nabarore nanga idhinzilanga abandu bosi mukibara kino na hanene abandu babethe n'obunolo bwa hasi. Ethagana makuba agakobolekana bala kubamenyi mu kaunti ya Uasin Gishu ababora ndi nanga ni kindu kyokubereriza kurora ndi nanga abakenya bachigananga kurondekana n'ibima dhithi na ndi nanga bwakabebura hini ba serikali yakarohizi nokurora ndi obudinyu bubolekanga dhibundio nanga buyinzirangwaku makande benanga ababunge okuziriliza okuteba mateba kurondekana n'abawaziri n'emithinzi gye bakoranga na hanene muziwizara zyabo ezibethe n'obugaza eng'inga ibunge ibaniyirananga okwikara risizariza.
Ningependa pia mambo ya SHA waende waangalie, kwa sababu wananchi wanalipa pesa na unapata pesa inaenda inaporwa. Sasa mwananchi anakufa roho kwa sababu analipa.
Afya ndio mambo yote, sababu usipokuwa mzima huwezi enda hata kwa kufanya kazi. Watu angalie upande wa afya.
Na walipokuwa katika Naivasha kule, tuliona namna walikuwa wakiuliza maswali kali kali kwa baadhi ya maminista ambao wamekuwa wamesimamia wizara zao. Kwa mfano, wizara ya afya ambayo inaongozwa na Aden Duale na ambayo alikiri kuwa bilioni 11 zimeibiwa kwa kipindi cha miezi 6. Ama mapendekezo langu atakaporejea bungeni ni kuwa mambo aliyonenea kule Naivasha yasiishie hapo, bali sasa waitishe wajadiliane katika bunge, na mtu yeyote ambaye amesimamia wizara yake, awe ni hiyo ya afya ama ni ya elimu, na wanaonekana kazi zao hazifurahishi watu, hao watu wote waweze kuondolewa katika kazi zao.
Na kuripoti dhiriondo ekizirithaho mageni gitu mbutambi nzeni Anjela Kezengwa.